Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Min kalami amiri al-mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi, ma adhmara ahadu shay'an illa dhahara fi falatati lisanihi wa safahati wajhihi. Amiri al-Mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi anataka kutupa mbinu za kuchunguza, mbinu za uchunguzi ambazo amezizungumza miaka 1000 nyuma zinatumika sasa hivi, kwamba hawezi au hajaficha mtu, hatoficha mtu kitu katika moyo wake. Hawezi kuficha mtu jambo katika moyo wake, ikiwa jambo zuri au jambo baya amelifanya, hawezi kulificha akalizuia ndani ya moyo wake, isipokuwa jambo hilo litadhihiri katika ndimi ya ulimi wake, katika maneno yanayotoka yanayodondoka katika ulimi wake, au katika paji la uso wake. Ajib, kwamba katika vitu ambavyo vinabainisha yale yaliyokuwemo ndani ya vifua vyetu, hata tukiyaficha vipi, kuna siku yale yatadhihiri katika mazungumzo yetu. Kama mimi nina chuki na mtu, namchukia, lakini na nyamaza, sisemi. Ile chuki yangu kuna siku nitaidhihirisha, ima kwa maneno, kwa kusema, au la, chuki ile itadhihiri ndani ya uso wangu kwa ishara ambazo nitazionyesha pale anaponitokezea mtu huyu, pale anapotokezea mbele yangu mtu huyu. Angalia maneno mazuri, kwamba tuwe makini kwamba yale yote ambayo tunaficha vifuani vyetu yale hudhihiri katika matamshi yetu. Na ndio maana wanausalama wanaweza kumchunguza mtu katika mazungumzo yake, wakakaa naye wakamchunguza, iko siku ataropokwa tu, kwa nini mimi nimefanya vile, japokuwa sijafanya makusudi, lakini unajua katika kuhadisia kwake kwamba mimi kweli nilifanya, lakini sikukusudia. Tayari ile jambo limedhihiri. Au la, linaweza likazungumzwa lile jambo mbele yake pale pale, akaonesha ishara katika uso wake, ima kukunja uso, ima alama ya mshangao, inaweza kuonesha alama ya mshangao, huyu amejuaje ile jambo na mimi sijalisema. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin anatupa elimu nzuri ya uchunguzi. Ma adhmara ahadu shay'an illa dhahara fi falatati lisanihi wa safahati wajhihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.